Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi George's Kitchen. Na leo nimewaletea namna ya kupika macaroni bila kutumia nyama na yakawa matamu sana. Ukipenda video hii usiache kulike, kucomment na share kwa marafiki na wapeweze kufaidika. Kwa kwanza, chemsha maji yako, weka chumvi kiasi, alafu utaweka sasa hizo pasata zako ama macaroni yako kama hivyo. Utaweka vikombe 2.5, yanategemea na wewe utakavyopenda. Alafu weka mafuta kijiko kimoja cha chakula na uchanganye vizuri, funika na uache yajipike mpaka dakika 10, lakini inategemea na moto utakaotumia, yani yaive asilimia 90 ama 95. Na ukiyapika haya yanavimba kama hivyo unavyoyaona. Mwaga maji na uyaweke kwenye kibakuli chako kingine. Mwagia maji kwa juu ya baridi ili yasiendelee kuiva. Alafu changanya vizuri na uweke pembeni. Chukua sufuria yako, weka mafuta kiasi cha vijiko 2 vya chakula, weka kitunguu maji kimoja. Vikaange mpaka vitakapokuwa brown kiasi kama hivyo. Alafu utaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai na uchanganye vizuri. Weka karoti moja ambayo nimekata kama hivyo, unaweza ukakata size yoyote na hatuhitaji karoti zetu ziive sana. Alafu utaweka na nyanya ambayo umekata kama hivyo, nyanya moja. Unaweza uka blend nyanya yako, lakini haina haja, katakata tu kama hivyo na usikaange mpaka zitakapokuwa kama yani ziive. Weka curry powder kijiko kimoja cha chai, garam masala nusu kijiko cha chai, bizari ya manjano nusu kijiko cha chai, soy sauce nusu kijiko cha chai. Na kama hutopenda spice yoyote ambayo nimeweka hapo, unaweza tu ukapunguza ama usiweke kabisa. Na kama ni mara kwa kwanza kutumia hizi spice, unaweza ukaweka kidogo kidogo tu na uangalie taste yako ambayo utapenda. Na utaweka tomato paste kiasi cha kijiko kimoja cha chakula na ukaange kiasi kama hivyo, na uweke maji ambayo yatatosha kwenye pasata zako, yani pasata zako ziweze kuingia mchuzi vizuri na usibanie banie mchuzi. Kwa hiyo utaweka tu kiasi kama nusu kikombe ama robo kikombe, kama ni kiasi tu umepika pasata zako. Okay, na utaweka hoho ambayo nimekata hivyo, nimeweka kama hivyo, ilikuwa ndogo kwa nikakata mduara kama hivyo. Kama ni kubwa unaweza tukakata saizi yoyote utakayopenda, kama ni vidogo vidogo ama kubwa kubwa. Nimeweka na giligilani ya majani kiasi tu, na baada ya hapo nitaweka sasa pasata zangu ambazo nimeshamwaga maji yale niliyoweka ya baridi, na uanze kuchanganya kama hivyo. Na kama umefika mpaka hapa, please nakuomba usiache ku like, ku comment na share kwa marafiki, na ni rahisi sana. Kama ni mgeni usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Na macaroni yetu yako tayari, ni matamu sana, yana taste nzuri na ni mazuri. Usiache kunifollow katika social media zangu zinazopita mwisho wa video hii, na watakia siku njema. Bye bye.